Ambao Nabii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam alayhi salamu, baada ya kumuumba akamwelekeza aangalie katika arshi. Alipoangalia katika arshi akaona vivuli vitano, na alipoona vivuli vitano akaambiwa katika vivuli hivyo kwamba kivuli cha kwanza ni Muhammad, kivuli cha pili ni cha Fatima, kivuli cha tatu ni cha Huseini, kivuli cha nne ni cha Hasani. Na hivyo vivuli vitano sasa nafikiri, na kivuli cha tano ni cha Sayyidina Hasan, ni Ali, ni cha Sayyidina Ali. Kwa hiyo kutana na vivuli hivyo vitano akaambiwa, lau katika vivuli hivyo vitano uliona hivyo, lau ingelikuwa sio hao, basi wewe usingaliumbwa. Kwa hiyo nataka shekhe utoe fatwa katika hili. Na katika swali la pili wanazungumzia kwamba katika habari ya mwanamke kuendewa kinyume, hii habari hii katika upande wa Sunni, katika habari ya Mashia habari hizi hakuna. Kwa hiyo naomba vitu viwili inshallah mjibie.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa ba'd. Kuhusiana na swali la kwanza kwamba lau sio watu watano basi Nabii Adam asingeumbwa. Kwanza, habari hii ni ya uongo, habari hii si ya kweli. Na tukisema namna hii haina maana kwamba tunawatweza na kuwadhalilisha hawa watu watano, lakini sisi dini yetu imejengwa katika misingi ya haki na ukweli, na siku zote mtu anatakikana asimame kwenye haki na ukweli na asikubali kubeba yale yaliyowekwa na waongo na wazandiki. Mzungumzaji alitakiwa athibitishe kwa riwaya ipi, kwa sababu katika kitabu chetu sisi pia Kitanzi cha Shaba tumetaja kwa mtiririko mzuri kabisa namna madhehebu hii ilivyogubikwa na kufunikwa na fikra za waongo. Kuna watu waliamua maksudi kuunda genge lenye kufanya kazi chini ya pazia la Ahlul Bait kwa kutunga riwaya, na jambo hili mashia wenyewe wanalikubali na linawatesa. Kuna riwaya zilizotungwa na hao hao zinazozungumzia masala ya Mahdi, zinazozungumzia masala ya maimamu 12, zinazozungumzia mpaka kuwafanya kwamba maimamu wako katika sura ya uungu. Maimamu wamekuja katika sura ya binadamu, lakini undani wao ni uungu. Ziko riwaya hizo, na mwenye kitabu hiki kitabu cha Kishia ameandika Ahmad Mustafa Yaqub, huyu ni Mkuwaiti. Virisala vyake vingi nakuwa navipatapata mimi, anaviandika na anaandika sana kwenye internet pia. Mwenye vitabu hivi hapa ninavyo kama 7 hivi nimekuja navyo, kingine hiki hapa cha 6, hivyo kama vitano hivi, na hiki cha 6, cha 7 hiki hapa. Yaani ana vitabu vingi vidogo vidogo anavitoa akikoti au akinukuu kutoka kwa maimamu wao na vitabu vyao vya kutegemewa. Huyu bwana amefikia kusema wazi kabisa kwamba hawa maimamu 12, hasa Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahiruhuma albashariya wa batinuhuma allahutiya. Udhahiri wao ni ubinadamu, lakini undani wao ni uungu. Allah ametaka kujidhihirisha kwa watu kwa sura ya Muhammad na Ali, ambayo ni itikadi waliokuwa nayo Orthodox, waliokuwa nayo Catholics kuhusiana na Isa mwana wa Maryam, kwamba Isa amekuja kwa sura ya binadamu lakini ni Mungu. Itikadi hii imepenyezwa kwao mpaka wakaandika kwenye vitabu wanavigawa. Na tangamano kuwazungumza hivyo kwamba kama si wewe, kama si hawa, tusingewaumba hawa. Hili jambo halipo. Allah tabaraka wa taala ameumba wanadamu kwa ajili ya kuabudiwa yeye tu, Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Hili ndio lengo kuu la kumuumba mwanadamu, si kwa ajili ya mwanadamu mwingine yoyote. Sikuwaumba majini wala sikuwaumba watu isipokuwa waniabudu mimi tu. Kwa hiyo lengo la kuletwa wanadamu na kuumbwa Adam ni kwa ajili ya abudiwe Allah peke yake. Ama hadithi ya matendegu ya arshi kwamba Adam alipofanya makosa akawa anastahili kutolewa katika janna, akatazama katika matendegu ya arshi akaona pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ziko hadithi zinasema hivyo. Alipoona hivyo akatawasali kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Allah akamuuliza, umemjuaje huyu Muhammadi? Akasema, nimeona katika qawaimi al-arshi maktubun la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikajua kwamba wewe huwezi kuongezea kwenye jina lako jina la mwingine isipokuwa mtu aliye bora. Kwa mimi nimetawasali kwake. Allah akamwambia, nimekusamehe. Maneno haya pia hayakuthibiti, si hadithi ya kweli, kwa sababu inapingana na sarihul Qur'an. Qur'ani inatuambia kwamba Allah alimfunza Adam maneno ya kusema, na maneno haya yametajwa katika suratul A'raf. Katika suratul Baqara anasema fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Adam alipokea maneno kutoka kwa Mola wake, akamwomba toba Allah tabaraka wa taala, na Allah akamtakabalia toba. Na katika suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno aliyosema Adam, Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndiyo maneno aliyosema Adam katika aya ya 23 ya suratu Al-A'raf. Walisema Adam na Hawa, qala, wakasema, walisema maneno gani? Rabbana, ewe Mola wetu, dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu, fa in lam taghfir lana wa in lam taghfir lana, ikiwa hukutusamehe, watarhamna, na ikiwa hukuturehemu, lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa ni wenye kula hasara. Qala habitu ba'dukum li ba'dhin adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Hakuna habari ya matendegu ya arshi wala ya watu watano. Hii imetoa wapi? Na anayezungumza hivyo alete ushahidi wa maneno muwathaq, maneno yaliyothibitishwa kielimu, si kila mmoja akae aundeunde tu. Hakuna uvumbuzi katika dini, dini ishakamilika. Kwa maneno hayo ni maneno ya uongo. Ama suala la pili, kusema kwamba suala la wanaume la watu kuwaendea wanawake kinyume na maumbile kwamba liko kwa ahli sunna, huku ni kuchezea akili za watu. Ahli sunna wal jamaa ndio wanaopokea katika vitabu vyao hadithi zilizokuwa wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikisema wazi kabisa, kwa sababu ahli sunna wao kitabu Allah wa sunnatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanasema wazi kwamba mal'unun man ata ahlahu fi duburi, amelaaniwa amemwendea ahli yake katika duburi yake, katika tupu yake ya nyuma. Hii hadithi iko wazi. Hatutajia hadithi yenu nyinyi ambayo sasa yaharamisha yetu hii. Hii yetu iko na vitabu vimepokea hadithi hizo. Ukisoma Riyadhus Salihin, ukisoma wapi, utakuta maimamu wamenukuu kutoka kwenye vitabu vya asili, wameingiza kwenye vitabu hivi katika maraji hizo, ili hata watoto wadogo wasome waone ubaya wa jambo hili. Haya, tuonyesheni zenu nyinyi sasa. Sasa kugeuza geuza maneno hivi hatuendi namna hii. Naona niishie hapo.
Wathibitishia kwenye vitabu vyao lipo
Vitabu hivi vitagaiwa.
Ilipo
Kuna vitabu hivi, ngoja nione. Ziko kopi kama 50 hivi.
wanathibitisha lipo.
Kitabu hiki kitagaiwa, mtasoma ya maneno yapo katika ukurasa wa 32 wa kitabu hiki. Hapa anasema angalia Al-Furu' min al-Kafi cha Al-Kulaini. Alhamdulillah, pia Furu' min al-Kafi tuko nayo. Al-Furu' min al-Kafi Al-Kulaini juzu ya 5 ukurasa wa 540. Wanajuzisha wanawachuoni wao jambo hilo. Wallahu a'lam. Naam, swali jingine. Usiulize maswali ya mbali mbali sana, ulizeni kwenye hii mali tunayokwenda nayo.
Swali, je, as-salatu khairun minan naum ni katika maneno ya adhana? Ehe, hapa nataka mfahamu pia katika mahali ambapo mashia wanachezea akili za watu ni katika nukta hii. Wanasema kwamba eti Omari radhiallahu anhu ndiyo aliongeza maneno haya. Wakina Sharafuddin al-Musawi Abdul Hussein kwenye kitabu chake Al-Ijtihad wan-Nas, An-Nas wal-Ijtihad na wengineo wakamtukana sana Umar na kumzogoma kwamba kaongeza. Umar hajaongeza, hadithi ziko wazi zasema kwamba aliongeza neno hili ni Bilal, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akalisikia neno hili. Abu Bakar, yani wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, wakati Bilali akiadhini, Bilali alizungumza akasema katika adhana, as-salatu khairun minan nawm, mara mbili katika adhana ya mwanzo ya alfajiri, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akayakubali maneno hayo akayathibitisha. Na si Umar. Umar hahusiki na jambo hili, si kama anavyozungumza mwongo mkubwa Jafar Subhani, Zindiq ibn Zindiq. Kwa hiyo maneno haya yapo na ni maneno yamethibiti katika sunna, na sisi kwa ahli sunna anakuwa maneno jambo linalofanywa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikubali, yaitwa sunnatun taqririya, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo si Umar, Umar mnachuki naye tu. Anasema shehe, yafaa kuwaita makafiri hawa mashia na yafaa kutumia hela zao bila kuwakubali. Mimi nasema firra min arrafid firaraka min al-asad au firaraka min al-majdhum. Hadithi yasema firra min al-majdhum firaraka min al-asad. Mimi nakwambia firra min ar-rawafid firaraka min al-majdhum wa min al-asad. Kimbia, wakimbia hawa mashia, usiwasikilize, kama vile unavyokimbia mwenye ukoma, kama unavyomkimbia simba. Kwamba tule pesa zao, twende labda katika husainiati zao, mara sijui kuna maandamano ya hivi, eti maandamano ya kuhuzunika kifo cha Mtume. Wakitoka hapo piga mapilau, ongeza nyama hapa hapa. Wewe si una huzuni wewe, mtume wako kafa. Mbona ushabikie mapilau na wewe wafiwa na baba yako sana kipenzi chako, unataka mapilau na mabiriani? Si watu kubembeleza kula bwana, kula ndio kidunia hivyo. Mtaka kudanganya tu bwana. Juisi, juisi hapa, juisi, wewe si umefiwa. Lakini ile ni kampeni wazifanya, zile ni nyavu wameziweka ili kuwavuta wajinga waingie tu kama kumbi kumbi, waingie tu kama vile wavua uono, waingie tu. Angalieni huku kula kusituumize, achana na pesa zao wakale wao wenyewe. Mbona watajiriki wao? Kama wana mapesa kweli kweli, hawa si tunawaona huko mitaani, mbona hawatajiriki wao? Sasa sio kapewa shilingi 2000 kama watu wa kampeni wakopa 5000 elfu ngapi, ukaona kwamba ni dini kweli kweli. Hawana huruma, wao wanacho wanachokitaka. Wakutaka wewe uwe ni mtukanaji miongoni mwa watukanaji wenye kuwatukana maswahaba, na hiyo ni laana. Wataka wewe sasa leo na kesho, Abubakari bwana nini bwana, Abubakari wa hawa makafiri tu, hawa madhalimu hawa, wataka wewe uwe hivyo. Na ukishafikia hivyo ushakuwa laana. Si mwasema nya yule kalaanika kamtukana Sharifu. Huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume haendi mahali yuko ile pamoja na yeye. Kaingia hapa Abubakar na Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katoka hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar na Umar ni watu ambao walikuwa wakisuhubiana nao. Hawa si majambazi bwana. Kwa hiyo mtahadhari, pesa zao waacheni nao wao wenyewe watajirike, kama kweli ni utajiri. Mbona utaona wao maskini pia? Kwa hiyo hizi njaa zetu ziwe na adabu. Wakati mwingine pia uvumilie, jikaze wewe mwanamume bwana. Naam. A'udhu billahi min dhalik. Hapa amesema kwamba kuna swali limekuja, nasikia kwamba Umar alikuwa akiingiliwa kimwili. Haya ameyazungumza, mimi ndio nasema kuna maneno naona haya mimi kuyasema, lakini yamo kwenye kitabu cha Al-Anwar an-Nu'maniyya amezungumza huko ndani kwamba Umar alikuwa ana maradhi ambayo hayaponi isipokuwa na dawa yake ni maji ya wanaume. Haya maneno ya kuzungumza. Sasa tukiwaugeuzia wao baba zao watakubali? Maana itabidi ndio hivyo wakati mwingine. Sasa wao wakitukana wao watukana baba zao. Kwa hiyo maswali kama haya nyinyi msiaulize wakati mwingine, ya kichefuchefu, aibu. Aibu kabisa. Lakini wanayazungumza kwenye vitabu vyao. Lakini yote ni kuonyesha kile kiwango cha chuki. Chuki imefika kiwango cha mwisho kabisa dhidi ya masahaba. Tahadhari ndugu yangu, usiwe katika wao, usivutike na maneno yao ya uongo.
Maana nikasema hivi, kuna hoja ya msingi, watu wa Vyeru mna hoja ya msingi ya kuingiza kwenye ushia, lete hapa. Msikae pembeni tukaondoka hapa, uongo tu ule. Mbona sisi mkifanya mihadhara yenu sisi twaja? Maswali hamna maswali hapa, hamna maswali. Mwakimbia nini? Mwaogopa nini? Kuna usiri gani? Kwa hiyo mtu ambaye anajisikia kwamba yeye anataka kujua, basi aje aulize kitu gani kimekuvutia uende kwa mashia ambao watu hawa wamefika kwenye hadi ya kufuru. Kitu gani kimekuingiza katika ukafiri? Njoo kama una matatizo, tushindwe tufedheke. Mimi naona kwamba ilikuwa ni nafasi nzuri, wajauliza sasa, sisi kwa kwamba tufedheka, maneno yote tangu asubuhi yabatilika. Maana tumetuuliza swali tumeshindwa. Sasa kigongo hicho. Simu mnazo, ulizeni mashehe zenu walioko Dar es Salaam, Tanga, wapi, waulizani, waulizeni, jamani, tutumieni maswali tuulize huku, tuwakwamishe hawa wamekuja kupoteza watu. Ulizeni na nini? Lakini tukishaondoka hapa kuna vijitu vitapita nyumba hadi nyumba. Ah, unajua pale bwana, mimi nitakuuliza pale. Wewe nini? Mbona tabia za kike? Sisi bwana wanaume watupi hapa, unaona kazi, una tatizo gani? Hebu njoo muulize hapa. Na? Njoo muulize, msiondoke tukaondoka hapa mkaanza kuwatia watu tashwishi na tashtiti.
Kuna swali la kuhusu kuwafaa kuwaita makafiri nafikiri.
Na bila shaka yafaa kuita makafiri. Hii maswali mengine nimeswali pembeni pembeni sana, vipindi vitatu na vitu vingapi. Hapa Sheikh Sefu hafidhahullah taala alilizungumza swala hili kwamba mashia wao wanaswali vipindi vitatu kwa siku, ambapo ni kinyume na alivyofundisha Ali bin Abi Talib. Ni kweli ni kinyume na alivyokuwa akifundisha Ali bin Abi Talib. Haya maneno yako ndani ya kitabu chao hicho chaitwa Nahjul Balagha. Nilizungumza hapa si muda mrefu nikaonyesha kitabu hiki. Hiki kitabu chaitwa Utawala na Uendeshaji katika Sera ya Imamu Ali. Kitabu chao kimechapishwa na Ali Itra, aliandika ni shekhe wao, alifanya tarjama ni shekhe wao, na wao wenyewe wanasema hiki kitabu Nahjul Balagha ndio kitabu sahihi baada ya Qur'ani. Lakini aliandika kitabu hiki ni mtu amekuja miaka mwaka 400 baada ya kufariki Ali bin Abi Talib. Anasemaje? Anasema hivi, Ali bin Abi Talib ameandika barua. Barua hii anaipeleka kwa maumara, kwa magavana wa miji. Barua hii Ali bin Abi Talib ameiandika akiipeleka kwa magavana wa miji, kwa wale wakuu wa miji ambao amewaweka yeye katika utawala wake. Amewaandikia barua inasema hivi: amma ba'du fasallu binnasi wa adh-dhuhra hatta tafia ash-shamsu min marbidh al-anzi. Anasema ama baada yaliyotangulia, waswalisheni watu wa dhuhuri, yani baada ya dhuhuri kuingia mpaka litakapopondoka jua, hata tafia ash-shamsu, mpaka pale litakapokuwa limefika kivuli cha jua, min marbidhi al-anzi, mahali ambapo hupiga magoti mbuzi na kondoo. Yani kwa maana ya kwamba jua litakapokuwa limemili, kivuli chake kimekwenda upande wa magharibi na kikawa usawa wa huo wa hicho kivuli, wa hicho kitu chenyewe, kivuli kikalingana usawa wa mtu. Wasallu bihim al-asra, na wasalisheni wao alasiri. Wakati wangapi huo? Washamsu baydaa hayatun, na hali ya kuwa baydaa hayatun, na wasalisheni wao wa sala ya alasiri, na hali ya kuwa jua bado liko hai, liko jeupe. Fi ud'in minan nahari hina yusaru fiha farsakhan, katika sehemu ya mchana wakati ambao hutembewa wakati huo farsakhi mbili. Wasallu bihim almaghriba hina yuftiru as-saim, na wasalisheni watu magharibi wakati anapofungua mwenye kufunga. Wayadfa'u alhajju ila Mina, na wakati anapoondoka haji kutoka Arafa kwenda Mina. Wasallu bihim alishaa hina yatawara ash-shafaqu ila thuluthi al-layli, na wasalisheni wao isha wakati inapopotea ule ukungu mwekundu.
Yani magharibi itakwenda mpaka ukungu mwekundu ukitoweka, kishaingia bayadh, ule weupe, isha imeingia. Wasalisheni isha katika wakati huo mpaka katika thuluthi ya kwanza ya usiku. Wasallu bihim alghadata warajulu ya'rifu wajha sahibi, na wasalisheni wao salatu alfajri wakati ambapo mtu anaujua uso wa mwenzake. Wasallu bihim salata adhafihim, na wasalisheni swala ya mnyonge wao. Wala takunu fattanin, na wala msiwe ni wenye kufitini watu. Ametaja vipindi vingapi? Vitano tofauti. Adhuhuri kataja wakati wake, alasiri kataja wakati wake, magharibi kataja wakati wake, na isha kataja wakati wake. Mabwana wakubwa hawa kwa ufundi wao wakaona kwamba ya nini hiyo, sisi tunataka tukaangalia Manchester mpaka saa ngapi? Piga magharibi na isha mara moja tuondoke. Hawa swali papa ondoke. Hii ni dini. Mama fanya mchezo nyinyi. Mtume swalla salama aliwahi siku moja kuswali bila siku moja. Sasa ndio siku na siku zote. Miaka yote tangu wazaliwa waswali hivyo. Ndio dini hiyo.
Waya usije
Sisi tunaelewana? Mtu anaweza kuambia hivi, lakini katika Sahih Muslim imekuja kwamba Ibn Abbas asema Mtume swalla salama siku moja aliwaswalisha watu isha na magharibi na isha bila udhuru wala mvua, bila maradhi wala mvua wala safari. Siku moja. Lakini siku zote uswali vipi? Sasa yale mambo ya kijinga jinga tu kihuni huni ndio katika dini. Kwa haya mambo hayapo. Utaratibu wa swala za Mtume swalla sallam ni kuswaliwa swala tano, kila swala kwa wakati wake na kila swala na adhana yake. Huo ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yake. Anayesema kinyume na hivyo atuletee ushahidi wa hilo. Haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib. Haya ni ahlul bait gani mnawafuata nyinyi? Sasa mtukisema kwamba tumepanda safina ahlul bait, man rakibaha naja, atakayepanda safina hiyo ameokoka. Lakini nyinyi mmepanda MV Bukoba, kitumbukia wafa. Sio hiyo, sio safina, sio safina tu ahlul bait kwamba ndio jahazi la Nuhu. Hiyo nyingine hiyo bwana. Swali jingine kama lipo. Sheikh Seif, naona mingine baki na wewe mwenyewe ujibu.
endelea, endelea tu.
Wengine wako huko nisome.
Ngoja kwanza wewe lete huko. Anasema kwamba mara nyingi tunawasikia mashia katika maelezo yao kuhusu ndoa ya muta kuwa ni sunna, alafu mawahabi, mbona sielewi hapa? Mawahabi hii sio ukatoa ndoa hii. Lakini mawahabi wanaikataa ndoa hii, kitu kama hicho.
Muta mawahabi wanaikataa
Kwa mawahabi wanaikataa ndoa hii.
na watu wa maulidi.
Sheikh Abu Sam ametangulia kutoa maelezo kwamba ndoa hii haikuwepo na imekatazwa, yani kwa maana imeharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala hili kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, masala haya ni masala ya kielimu, yani kumwelewesha mtu mpaka aelewe, yataka utumie utaratibu wa kielimu. Tunasema masala ya jazba haramu, hakuna. Tunasema hivi, sisi tunasema Ahlus Sunna wal Jamaa kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndoa hii ilikuwepo hapo nyuma, ilikuwepo kwenye kipindi fulani, kama vile ambavyo ilikuwepo pombe na watu walikuwa wakiinywa. Pombe lilinywewa bwana, tembo lilinywewa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna maswahaba waliliuza tembo, yani waliuza pombe, na kuna watu ilikuwa biashara yao ni pombe, mpaka ikaja aya yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza wewe kuhusu pombe na kamari. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, waambie pombe na kamari ndani yake kuna madhambi makubwa na manufaa kwa watu, lakini madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Haijaharamishwa moja kwa moja, ambiwa tu ina madhara, lakini watu walikuwa wakinywa, wanywaji wenyewe walikuwa wakinywa, na walikuwa na maskani zao na vilabu vyao vya kwenda kunywa pombe. Haijaharamishwa mpaka ilipokuja aya ya 90, 91 au 91, 92 katika Suratul Maida. Allah akaharamisha moja kwa moja, ikawa pombe ni haramu kutoka siku hiyo mpaka kiyama. Ndoa ya muta alihalalisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kwa sababu aya ya 24 katika Suratul Maida, katika Suratul Nisa haizungumzii habari ya muta, tofauti na wanavyozungumzia Mashia. Aliyehalalisha muta ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaja akaiharamisha akasema ni haram mpaka siku ya Kiyama, na aliye naye mke wa muta amuache. Ndio ikaharamishwa. Sijui ukasema kwamba kumbe ilikuwa halali bwana, sasa mbona nyinyi mnasema ndio ilikuwa halali ikaja ikaharamishwa? Kama ilivyokuwa pombe halali alafu ikaharamishwa na watu walikuwa wakiinywa baada ya kuonekana kuna madhara yake, madhara ndani yake. Sasa ndoa ya muta iko vipi? Mkitaka kujua sheria ya Kiislamu namna inavyochunga maslahi, ndoa ya muta inavyokuwa ni kwamba ni wewe wakubaliana na mwanamke binti, wakubaliana mwakaa huko pembeni, mwaitana, yani kutongozana kwa ufupi, wamtongoza akubali. Sasa mimi nataka nikuoe bwana. Ah bwana, mimi wajua hivi na hivi. Taratibu, mimi nataka nikuoe kwa muda wa masaa mawili. Unataka shilingi ngapi bwana? Ah, mimi nataka shilingi 30,000. Sawa basi, hapa masaa mawili tutaanza muta saa 8 kamili mpaka saa 10 kamili tutakuwa tumemaliza ndoa yetu. Haishurutishi ndani yake mashahidi wala wali. Yani wewe baba huna nafasi ya kuuliza, mbona mimi sijaozesha? Wewe wao wenyewe wanamalizana wao wenyewe kivyao vyao. Kwa hiyo mtoto wako ametoka amekwenda madrasa au amekwenda shule, amekutana na jishia huko njiani, limemuoa muta masaa mawili. Aolewa muta, akirudi vipi sema, mimi mwenyewe nilikuwa nimeolewa muta. Sasa ngoja nikuulize, wewe ndio baba, wewe sina binti, wakubali?
Hata kama ni Shia.
Yaani nyinyi wajaribuni hawa mashia. Sasa sema muta iko bwana, mwambie nipe binti yako. Nusu saa tu, mimi sitaki muda mrefu. Nimeoe muta shilingi 10,000 tu wenyewe. Sasa kwa kuwa jambo hili lafanana zaidi na uzinifu wa wazi kabisa, sheria ikalifunga jambo hili likakatika. Wao sema wajua kama ingekuwa sio Omar kukataza muta asingezini isipokuwa muovu. Sasa kwanza maneno haya Ali hajasema, si maneno ya kweli. Al-Hakam bin Utaiba alipokea riwaya hii, anasema kamsikia Ali bin Abi Talib, yeye amezaliwa mwaka 50 Hijiria. Mwaka 50, yani miaka 10 baada ya kuuliwa Ali bin Abi Talib ndio azaliwa yeye. Kwa hiyo tukimpa alipozaliwa tu baada ya miaka 3 akamsikia, basi itakuwa akamsikia Ali baada ya miaka 13 baada ya kufa Ali. Wewe utakubali maneno hayo? Mbona maneno hayo vichaa kichaa hivi? Kwa hiyo muta sheria iliikataza, aliikataza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mara moja. Aliikataza Khaibar, aliikataza katika mwaka wa Fathu Makka, akatangaza kwenye Kaaba kabisa kwamba kuanzia leo mpaka kiyama ni haramu. Kwa hiyo hadithi ziko wazi, na hadithi Ali bin Abi Talib ya vita vya Khaibar, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mut'ati nisa ama Khaibar. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza muta kwa sababu ya sura kama hiyo. Wewe wakutana binti njiani, mwatongozana huko, muta masaa mawili wamchukua basi. Akimaliza hapo aondoka, ana mimba yake, hajulikani baba yake ni nani. Na wewe ukifika hapa leo uweza kuoa muta hata 200 kwa siku moja. Ukitoka na huyu sema masaa tu yatakushinda kwa sababu masaa ni 24. Sasa kila ukifanya kila mke mmoja saa moja au nusu saa, ina maana utaoa wanawake 48 tu kwa siku. Lakini waruhusiwa hata kuoa wanawake 200 ukaoa kwa siku moja tu, muta haina kiwango. Dini ya Kiislamu ilipoona madhara haya ikakatazwa, sio Umar kama wanavyosema watu. Na riwaya iliyomo katika Sahih Bukhari wanasema kwamba Umar kakataza muta mpaka haya mambo haya nimezungumza kwa kirefu, sitaki kuyakariri tena. Ni hadithi ambazo wao hawajazielewa. Lakini iletwe Sahih Bukhari hapa, iletwe Sahih Muslim na maelezo, utaona tofauti kabisa. Wallahu ta'ala a'lam. Maswali mengine kama yapo. Abu Sam, naona maswali mengine jibu wewe. Yaani akija ishie huko huko.
Umeruhusu swali.
Watu kusikia na
Assalamu alaikum warahmatullah. Kuna maswali hapa lakini yanaonyesha kwamba ni maswali ya kishia haya. Siku zote maswali ya kishia kwa hakika yanajulikana kwa kuwabughudhi na kuwadharau masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mimi nashangazwa na hili.
Yaani haya maswali ni katika kuwakashifu na kuwadharau masahaba tu. Swali linasema hivi: Abubakari na Umar hawakuhudhuria, yani hawakuhudhuria katika mazishi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni sababu gani iliyowafanya wasihudhurie kwenye mazishi ya Mtume? Hili ni swali.
Ngoja nimtangulie kidogo Sheikh, afwan.
Hamna neno.
Aliandika maswali haya ima muongo au mjinga.
Tafadhali.
Yaani kwa maana ya kwamba ni muongo kwa kuwa ajua azungumza kitu gani, lakini ataka kudanganya watu, au hajui, ndio maana tukasema anakuwa mjinga. Kwa nini tunasema namna hiyo? Nataka kuwaulizeni nyinyi mliosoma madrasa hivyo kukimbia kimbia katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa Jumaa ngapi?
Jumatatu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa Jumatatu. Alizikwa Jumaa ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa Jumatano. Sio? Watu Saqifa walikaa Jumaa ngapi? Siku watu walikusanyika Saqifa, hapo Saqifa Bani Saida, ilikuwa ni Jumaa ngapi? Jumatatu, sio? Walikaa masaa mangapi? 20. Tujalie walikaa siku nzima hapo. Haya, baada ya kumaliza hiyo Saqifa, kitu gani kilichowafanya wasihudhurie mazishi ya Mtume? Maana Mtume swalla sallam siku aliyofariki ni siku ya Jumatatu. Waliohusika, maana Mtume amefariki katika chumba cha Bibi Aisha, ni chumba kidogo sana ambacho yeye mwenyewe alikuwa akisimama kuswali, Bibi Aisha akikaa mule ndani, basi akinyosha miguu Mtume swalla sallam hapati mahali pa kusujudu mpaka akunje. Chumba kidogo, sio leo unajichumba kubwa wewe, ma dressing table, makabati, sio vitu gani, vikorokoro, choo umo umo. Wao hawakuwa hivyo, chumba chake kidogo tu. Sasa alipofariki Mtume swalla salam huzikwa pale alipofia, na wanaohusika na kumwosha Mtume swalla salam ni ndugu zake Ali bin Abi Talib, ami yake Abbasi, Abdullah ibn Abbasi, yeye alikuwa bado mdogo wa kushiriki, Al-Fadhl bin Abbas, waliingia chumbani kumuosha Mtume swalla salam na kumshughulikia. Waislamu wengine wametawanyika huko barabarani, wako msikitini, wako wapi, wamepatwa na huzuni hiyo. Ni siku ya Jumatatu hiyo ndio siku aliyokuja Abubakari pale akaambiwa kwamba Mtume swalla salam amekufa, akamwangalia, na baada hapo akaitwa akaambiwa kuna watu wamekusanyika Saqifa. Na ile swala la Saqifa nimelizungumza kwa upana kabisa kwenye kitabu chetu Nadharia ya Ukhalifa, tukabainisha uongo wa hawa mashia namna wanavyodanganya watu. Na moja katika uongo wao ni hivi kusema kwamba Abubakari na Umar hawakumzika Mtume. Wallahi mara elfu waongo, walimzika Mtume swalla salam na walimswalia. Kwa hiyo walikwenda wakazungumza, mazungumzo yalipokwisha kule wakarudi huku. Siku ya Jumatano Mtume swalla sallam akazikwa, kwa sababu watu walikuwa wakiingia mmoja mmoja, wawili wawili kwenda kumswalia Mtume swalla sallam. Si jambo dogo, Waislamu wanakuja na miminika tu, wanakwenda kumswalia mtume wao, akitoka hawa waingie hawa, akitoka hawa waingie hawa, akitoka hawa waingie. Hakukuwa na imamu, waswali watu wawili wawili, watatu watatu, wakitoka kwenye maelfu ya watu wataswali kwa muda gani? Wafikiri ni swala ya jeneza, kila mmoja husimama kwa ikhlas kabisa akimswalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zoezi lile likachukua muda mpaka siku ya Jumatano Mtume sallallahu alaihi wasallam azikwa. Haya, tuambieni uongo huu ukawatungia nani enyi Mashia, kwamba Abubakari na Umar hawakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mmetoa wapi uongo huu kama sio chuki? Haya, Sheikh Seif malizia.
Mimi kama ulivyosema kwamba maswali ya kishia kwa hakika ni mtihani tu. Kwa hakika swala hilo halipo, na masahaba bwana Mtume Abubakar na Umar na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kufa, kama alivyosema Sheikh, amekufa siku ya Jumatatu mpaka Jumatano. Na Saqifa Bani Saida si kwamba ni mbali, ni mji wa mbali, ni pale pale Madina, ni jirani tu na Madina, karibu tu na msikiti. Saqifa Bani Saida maana yake ni kama majlis, sehemu wanapokaa Bani Saida, Bani Saad wenyeji wa Madina. Alafu kuna kitu chengine muhimu kwamba watuthibitishie wao kwamba kweli Abu Bakar na Umar na Uthman hawakumzika nani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama sisi upande wetu tuna riwaya chungu nzima ya kwamba Abu Bakar ndio alotoa ushauri na ndio alopigania kwamba Mtume anapokufa hahamishwi bali anazikwa sehemu ile ile, na yeye ndio alotoa ushauri kwamba Mtume azikwe ndani ya chumba cha nani? Cha Aisha radhiallahu ta'ala anha.
Ama kuna swali jingine hapa, na hili pia la kishia limekuja katika sura ya Mashia. Maswali ya kishia ni kebehi kwa hakika. Inawezekana kwamba huyu alioandika ni mshia. Anasema hivi, swali langu kuhusu kuwafuata hawa masahaba. Wanasema mashia kwamba kuna sahaba mmoja aliswalisha akiwa amelewa na akatapika msikitini. Alewa kisha akatapika kabla ya kutoa salamu. Kisha akasema niendelee wakati akiwa katika shahada ya mwisho. Je, ni kweli sahaba huyu alikuwepo? Kuna haki ya kumfuata sahaba kama huyu? Haya ni maswali ya kishia. Sisi tunasema kwamba hakuna jambo kama hili, na kama kuna mtu ana uwezo huo inshallah tubainishie katika vitabu vya Waislamu, lakini swala kama hili halipo. Kama kuna swali jingine labda inshallah.
Hapa kuna swali jingine lilikuwa la pili katika baada ya mutaa. Anasema Mashia wanadai kuwa tarawehe ni swala iliyozuka, haikuwepo wakati wa Mtume. Je, hii ni kweli? Jawabu ni uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi iliyopokewa kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha aliiswali swala ya tarawehe kwa jamaa kwa muda wa siku 3. Siku ya 4 hakutoka. Akawaeleza maswahaba kwa nini hakuendelea kutoka kwa ajili ya swala ya jamaa. Hadithi katika Bukhari. Ikawa maswahaba waswali mmoja mmoja, swala ya tarawehe iko lakini kwa jamaa. Yeye aliswali alafu akaiwacha. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakairudisha tena vile alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo usiseme kwamba swala ya tarawih haikuwepo. Swala ya tarawih ilikuwepo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiswali kwa jamaa, aliiwacha kwa kuacha kwa kutoa sababu, na alipokufa sababu ile ikawa imeondoka, watu wakarudi pale pale alipokuwa amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ile ikaswaliwa katika mtindo wa jamaa. Kwa hiyo maneno ya kusema kwamba swala hii haikuwepo si maneno ya kweli. Na bwana mwingine naye anaitwa Amiri Mwazecha anasema, shekhe, Mashia wanasema Sayyidina Omar ni mwana wa haramu. Je, mama yake Omar baba yake ni nani? Umefahamu? Baba yake Omar aitwa Al-Khattab ibn Naufal. Kwanza swala hili si dini hivyo kwamba mtu akijua atakwenda peponi. Umefahamu? Ni katika mambo ya ziada katika dini kujua nasabu za watu wema. Lakini wewe hutaulizwa nasabu ya Umar wala ya babake, wala hutaulizwa nasabu ya Ali wala ya baba yake wala ya babu yake.
Wala Ali.
Kwa hiyo Umar ibn Khattab ni Ibn Naufal, yeye ni katika Bani Adi al-Adawi yani, na mama yake ni Hantama katika kabila la Bani Makhzum. Kwa hiyo hili ni jambo liko wazi wala halina utata. Alafu sasa nataka kuambia kitu kingine sasa, siri hiyo msiwaambie Mashia. Nyinyi mkitoka hapa wakianza kumkebehi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na kumwita Umar dhalim, Omari huyu bwana ni mtu mwana wa zinaa, Omari ni kadha, wakamkebehi wakamtukana. Nyinyi waambieni, lakini si huyu Umar ndiye aliozeshwa na Ali bin Abi Talib binti yake. Umar, Ali bin Abi Talib amezaa na mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatima watoto wanne. Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaa na Ali bin Abi Talib watoto wanne, wawili wa kiume, mkubwa wao ni Hasan, akafuatia Al-Husaini, alafu kuna Zainabu al-Kubra na kuna Zainabu as-Sughra akiitwa Ummu Kulthum. Huyu Ummu Kulthum huyu bintu Ali ambaye mama yake ni Fatima, wakati wa utawala wa Umar, Umar alikwenda kumposa kwa Ali bin Abi Talib, ndugu yangu, na tujenge udugu zaidi, namtaka binti yako Ummu Kulthum. Ali bin Abi Talib akamwambia, usiwe na shaka ndugu yangu, nitamtuma kwako binti umuone vizuri, umuone, ukiridhika naye nitakuozesha. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akakaa kwa hamu akisubiri, akamtuma mtoto wake Ummu Kulthum. Walikuwa Waarabu wana tabia na ndio Waislamu wanaozesha banati zao mapema kabisa. Akampa kanzu, akamwambia mpelekee Amirul Mu'minin, mwambie baba akwambie uitazame vizuri kanzu hiyo.
Mtoto apigwa fumbo hapo, hajaelewa kweli. Akaenda mpaka kwa Umar radhiallahu anhu, assalamu alaikum ya amira almu'minin. Wa alaikum assalam. Alipoingia akamtazama vizuri, kuna riwaya anasema akamfunua mguu wake akatazama muundi, kwa sababu imefundishwa katika sunna, wewe ukitaka kumuoa mwanamke umtazame, utazame kama ni nywele zake, utazame miguu, kile kitakachokuvutia umoe baada ya hapo. Sasa Umar inasemekana akamfungua miguu yake, yule binti akakasirika akatoka. Umar akamwambia hivi, mwambie baba yako nguo hiyo nimeiridhia. Basi akatoka pale akiwa amekasirika, lakini akafikisha ujumbe kwamba baba, Amirul Mu'minin asema nguo ameiridhia. Akamwambia basi yule mumeo nimekuozesha, nimemuozesha Umar. Akamuozesha Umar, Umar akamuoa Umm Kulthum. Umenielewa? Na hili ni jambo ambalo halina utata. Sasa Mashia wanashindwa kulikwepa, wanajidadavua huku na huku, wanahaha. Kwa nini wanahaha? Kwa sababu wao katika itikadi yao walivyofunzwa na Ibn Saba, Umar ni kafiri. Tumesoma hapa sasa hivi kwenye kitabu chao Biharul Anwar, Umar ni kafiri, sio? Sasa Ali bin Abi Talib ndiyo khalifa wao na ni maasum, hakosei. Atamuozesha vipi jikafiri hili? Mnanielewa? Itakuwaje tena Umar amuozeshe mtu kafiri huyu? Sasa vitabu vyao hivi vinatetea. Kwenye kitabu Al-Anwaru An-Numania juzu ya pili anatetea jambo hili. Sasa sikilizeni utetezi wake. Haya ni mambo ya ziada tu tumeyaleta ili muone hawa watu namna akili zao zilivyo. Hapa katika Bihar, katika Al-Anwaru An-Numania, hii ni juzu ya kwanza. Suala hili amelizungumzia kuanzia ukurasa wa 80, 81 mpaka 82 na kuendelea mbele. Ametaja mpaka akafikia hivi kusema, maana kilikuwa anataja mushkeli, itakuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam amuozeshe Uthman watoto wake wawili? Inawezekana vipi? Na Uthman alikuwa kafiri. Tumeelewana? Itakuwaje Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuozeshe binti yake Uthmani na Uthmani alikuwa kafiri? Sasa akatolea maelezo marefu kwamba huyu Uthmani alikuwa kafiri, alikuwa mnafiki, lakini wale Zainabu na Ruqayya si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale baba yao wanaitwa Abu Hala, yani Bibi Khadija alikuwa na ndugu yake mwingine ndio mwenye watoto wale, si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtoto ndugu yake Bibi Khadija ameolewa na bwana mmoja akiitwa Abu Hala, ndiye mwenye Ruqayya na Zainab. Ngoja, sisi tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana watoto saba, sio? Wanne wa kike, watatu wa kiume. Sasa wao wasema hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye watoto wake yeye ni wanne tu, watatu wa kiume walikufa wadogo na mmoja wa kike ni Fatima. Lakini hawa watatu Ruqayya, Zainab, Umm Kulthum, hawa si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya Mayunga pia kayazungumza kwenye kitabu chake, tafsiri yake, si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa. Hawa ni wana baba yao mwingine mbali, Mtume kawalea tu sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kuendelea kulithibitisha jambo hilo, lakini tujalie kwamba haya Mtume kawalea, hawa ni watoto wake wa kuwalea. Lakini wewe wape watoto uwalee, aja kafiri wamuozeshe kwa sababu si wanao. Unawazimu basi, unawazimu tena sana. Mnanielewa kwamba Omari hakuoa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ilikuwa ni Mtume kawalea tu, sio watoto wake. Sasa ili Uthman, huyu Uthmani ni kafiri, si Muislamu. Sasa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam si wanawe wale, kwa hiyo alipokuja kafiri akamuozesha, kwa sababu wewe kama wao si wanao umewalea tu, jitu lote likija waozesha tu, sio? Ndio maana tunasema huna akili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam si majununi kama wewe, yeye ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipoeleza tatizo hili kisha akasema hivi, huo ni mshikeli mdogo tu, wa innama alishkalu fi tazwiji Ali alayhi salam Umma Kulthum li Umar ibn al-Khattab radiyallahu li Umar ibn al-Khattab waqta takhallufihi. Huwa si mushkeli, mushkeli ni kule kuozesha Ali, kumwozesha Umm Kulthum, kumwozesha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Huo ndio mushkeli mkubwa zaidi. Sasa jawabu lake wanasema hivi, jawabu la kwanza, Walilolitoa wanasema kwanza, jawabu la miujiza lisikizeni, naona kama hamko makini. Wanasema hivi, Ali alifanya makarama, Ali alifanya makarama, au kabla ya kufanya makarama wanasema ni kweli, lakini Ali alishikwa nguvu. Omar alimshika nguvu, Omar alimshika Ali nguvu kwamba niozeshe binti yako au nitakuua. Tunaelewana? Niozeshe binti yako au nitakuua. Ali alipoona vile, sije nikauawa, akamwambia babu yake ambaye alikuwa ni nani? Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia bwana, muozeshe mjukuu wako. Asema mimi sijamuozesha, kaozeshwa na babu yake. Kwa hiyo wanamtakasa Ali kwamba hajamuozesha yeye, kaozeshwa na babu yake. Sasa wewe una akili? Yaani mathalan aja kafiri aja kwambia nataka mtoto wako wewe. Wewe muogopa yeye, ukashindwa kumuozesha wewe mwenyewe, ukamwambia babu yake muozeshe huyu. Sasa ndio umefanya nini? Si ndio ushaozesha? Lakini sasa wamtakasa kwa lipi? Na huu ni upumbavu. Hilo ni moja. Jawabu la pili wanasema hivi, Ali alifanya makarama, alimuozesha Omar, lakini alikuwa ni makarama tu yale. Yule Umm Kulthum alikuwa siye, alibadilisha akafanya maviligiza akawa jini. Umm Kulthum akamficha. Kwa hiyo Omar amemoa jini, jinniya. Haya ameyazungumza kwenye kitabu hiki. Upumbavu. Umenielewa? Kwa hiyo hawataki tu kusema kwamba ni kweli Abu Omar alimuoa Umm Kulthum mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake ni Fatima, baba yake ni Ali. Kwa sababu gani? Kwa sababu hadithi zitawabana, atakapokujieni ambaye mnairidhia tabia yake, ambaye mnamridhia dini yake, muozesheni. Ali ameridhika na dini ya Umar, wewe huridhiki nayo? Na Ali alipokufa, katika wake wake waliokaa eda, mmoja ni Umm Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib, dada yake Hasan, dada yake Hussein. Hata kama utachukia, ndio hivyo, ndio hivyo hivyo, haiwezi kubadilika, ndio historia ishapita hiyo. Na yeye ameoa, na nina hakika 100% wewe unajidaishia, ungekwenda kwa Ali usingepata mke. Si wajijua mwenyewe ulivyo? Vile tuozeshana ovyo ovyo tu bwana. Jibu wewe. Yeye nakuachia wewe. Tayib, hapa anazungumzia suala la kwamba kina Abubakari walimzika Mtume swalla sallam, lakini umetuambia chumba chake kilikuwa ni kidogo. Tunataka kujua ile idadi ambayo ilishughulika katika kumzika Mtume swalla sallam, na hapa inakuwa na mushkil. Kuzika kwani ni kufanyaje? Maana lazima tukubaliane, kuzika mkupi, kwamba sasa huyu kazika ni sharti ushike shepe. Wewe watoka hapa pengine kuna Mtimbwani, ndazika na mazishini. Kwa hiyo ukifika pale, kama hukufika kwenye, ukishika shepe uingie kwenye kaburi, basi hujazika, sio? Sio maana yake. Maana yake ni shahadatul janaza, kuhudhuria kwenye ile janaza kwa kuliswalia. Kama litakwenda litapelekwa, walifuata watu wazika, na wewe upo, wewe umehudhuria na utapata qirat au qiratain utazipata. Kwa hiyo Umar na Uthman na Abu Bakar na Uthman na masahaba wote wakubwa walikuwepo, na hakukuwa na kizuizi kilichowafanya wasimzike Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari za Saqifa ziliisha tangu siku ya Jumatatu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikwa Jumatano, hakukuwa na kizuizi. Na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzikwa, Abu Bakar akakaa tena msikitini, akawaambia, wakatangazia Waislamu, wale Waislamu wote ambao hawakumpa bai'a Abu Bakari, Abu Bakari kachaguliwa kuwa khalifa, ambao hawakumpa bai'a Abu Bakari, Abu Bakari yuko msikitini, Waislamu wote waende msikitini, khalifa kashachaguliwa. Abu Bakari alimekaa kwenye kiti anawaambia Waislamu, kwenye mimbari anawaambia Waislamu, nilipochaguliwa mimi nilichaguliwa na watu wachache, wengine hamkuwepo. Kwa hiyo kuanzia sasa hapa nilipo najivua, mkiniridhika niendelee, basi mimi nitaendelea na ukhalifa.
Mkiona kwamba mtaka kuchagua mwingine, chagueni, hiari kwenu. Wakasema tutakuchagua wewe. Ikawa watu wakaribia kukanyagana kwenda kwenye kumpa mkono Abu Bakar radhiallahu anhu. Watu fanfala nnasu nfiyala, watu wakamiminika kumiminika mpaka wengine wakurubia kuuana, wanakwenda kumpa bai'a khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu. Na mwenye Biharul Anwari anaeleza kwamba Ali bin Abi Talib mwenyewe, wacha mwenye Bihar, kitabu hiki ni kitabu cha Kishia chaitwa Aslu Shiati wa Usuluha, Aslu Shiati wa Usuluha, misingi ya asili ya Ushia na misingi yake. Kimeandikwa kwa Kiswahili pia kitabu hiki. Anaeleza wazi kwamba Mtume nani Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, wa hina raa alkhalifataini, wakati alipowaona makhalifa wawili Ali bin Abi Talib, ani alkhalifata alawwal wathani, yani anakusudia khalifa wa kwanza na wa pili, badhala aqsa aljuhdi fi nashri kalimati tauhid, wametoa juhudi zao za mwisho kabisa katika kulieneza neno la tauhid. Neno la tauhid ndio nini? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Uislamu. Alipoona wakina Abubakar na Umar wameusimamia Uislamu kisawa sawa, watajihizi aljunud, na kuandaa vikosi vya kijeshi, watausii alfutuhi, na kufungua miji ya Uislamu, walam yastathira, alafu hawakujipendelea wao kwa maslahi yao, walam yastabidda, wala hawakufanya dhulma, baya wasalam, yeye mwenyewe akenda akatoa bai'a na akajisalimisha. Nani huyo? Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardahu. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alikwenda mwenyewe kwa hiari yake, akambai Abu Bakar, akambai Umar radhiyallahu anhuma kwa hiari yake, kwa yale aliyoyaona waliofanya mabwana hawa. Hawa wanakuja wanakuja kutukana tu ovyo ovyo. Wanafunzi wa Ibn Saba, qatalahumullahu anna yufakun.
Allahumma amin.
Naam. Sheikh, ilikuwa kuna swali hapo umeniuliza.
Vipi au aendelee basi.
Salamu alaikum.
Maji yameisha.
Mimi na swali moja nataka nimuulize shehe binafsi, alafu kuna kila au kuna habari ambazo kidogo huenda ikawa ni imefika. Swali la kwanza kwamba yasemekana kwamba wewe ulipatwa Kongwe Sheikh Kasim na Mashia ukakimbia, na hao waliosema hivyo Mashia wenyewe wako hapo nyuma, na nimewasikia wakisema hivi, wallahi kuna swali ukimuuliza hawezi kujibu. Sasa Kongo waite kabla hujaondoka, ili ushindwe kujibu, hakuna huruma.
Kawaite wewe basi. Kawaite wewe. Nenda kawaite wewe.
Hivi ndivyo walivyo watu wa batil katika makafiri na wanafiki na wengineo. Watu wa batili siku zote yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, wanapenda kusifiwa kwa mambo ambayo hawakuyafanya, hupenda sifa. Alhamdulillah, sisi siku zote tunatangaza na kusema kwa uwazi kabisa kwamba mashia tuko tayari kupambana nao usiku au mchana, wakati wowote sisi tuko tayari kupambana nao, na hawajawahi kuthubutu hata siku moja kuweza kukabiliana na sisi hata siku moja. Na bali wanapoona mahali popote walipoitwa wao, wanapoona sura zetu zimeingia, basi wao wako tayari kubatilisha na wakakimbia. Nitakupeni mfano. Siku moja watu wa Almalidi pale 14, barabara 14, walikuwa wakiwazungumza mashia. Baadhi ya vijana wa kishia wakenda wakauliza maswali, wakavutana, wakabanwa, wakadai kwamba basi tufanye mjadala. Wakapanga mjadala, lakini ilikuwa mjadala wenyewe kuna kiuniuni kwa sababu watu walikuwa hawana hoja. Wakapanga mjadala, mjadala huu ukapangwa ufanyike msikiti fulani pale Gatundu, nyuma ya Madrasa Shamsia, nyuma Masjidi Makuti.
Masjidi Makuti.
Huyu bwana alikuwepo na alikuwa katika wanaopanga mambo haya. Ilikuwa mwaka gani ule? 2000 na ngapi ile? 2001, 2002.
2002.
Mwaka 2002. Sasa walipojipanga mashia, watoto wa Mwazoa wote walikuwepo.
Kuanzia kaka yao Ali, kina Jafari, kina nani, kina wote walikuwepo. Hawa bwana wakaniita kwa siri, mimi nikawaambia hivi, msiwaambie kwamba mimi naja. Wakijua naja tu hao, hakuna mjadala tena hapo. Kweli hawakuwaambia bwana. Mimi nikasubiri subiri, tumefika pale, wao washafika. Akaingia, waliponiona tu mimi, sura zikabadilika. Vikao vikaanza, sasa njooni huku. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwaje nini? Si mjadala sasa hivi tutafanya hapa? Sasa wajua kikao watu wafutana kweli kweli. Wao kwanza mada hazijapangwa, alafu kwa nini mada muhadhara ufanyike huku pembeni? Kwa nini tusifanye tangamano? Alafu tujue kwamba je, mnakasha huu ni wa kimataifa au wa kitaifa? Kwani nyinyi mlipokuja mlijua huu ni international au mlijua ni national? Mimi sielewi sasa. Maana nawauliza, kwani nyinyi mlipopanga mkajizoazoa huko mkaja na vitabu vyenu hapa, mlijua kwamba kuna hii, haya ni mambo ya international au la? Wajua watu wamekurupuka sio na nini? Tuliminyana hapo. Tubidi basi tuzungumze. Haiwezekani. Wallahi wa billah. Mpaka yule mkubwa wao yule Ali akawa atatemeka namna hii. Namuuliza, wewe utatemeka na nini? Waogopa nini hapa? Mimi sitetemeki hapa. Naambia si hivyo tetemeka waonekana. Au ndivyo ulivyo siku zote? Basi alimuhimu, wallahi wa billahi, walikataa na wakaondoka. Wale wazee wa msikiti ule wakaniambia hivi, sasa maadamu wale wamekukimbia wewe, zungumza hapa baada ya swala ya nini ya alasiri. Maana muhadhara ilikuwa kuanzia saa 9 ile munakasha. Lakini sasa mazungumzo yamekwenda mpaka alasiri imefika. Sisi swala ya alasiri hao wavaa viatu enda zao. Baada ya pale wazee wanaambia basi zungumza kuhusu ushia. Mimi nikauzungumza ushia. Wao wakarudi pale. Wakatuma baadhi ya vijana wao wenyewe hawakuwepo. Wakaja wakauliza baadhi ya maswali. Lakini maswali yao yalivyokuwa kipumbavu, kuna baadhi ya vijana wa kiume wataka kuwapiga. Nikamwambia waacheni, hawa ndivyo walivyo hawa, hawajasoma hawa. Basi kadhia ikaisha hapo. Pongwe kule mwaka 2002 ilitokea hali kama hiyo. Tena ile barua nitaka kuja nayo leo. Tuliwaandikia barua sisi. Mazungumzo uongo mwingi. Na sisi tutapishana siku zote, tukawaandikia barua hasa kwenda kwenye taasisi yao. Tunaomba mjadala. Wakakaa kama mwezi hivi, alafu wakaja wakajibu kwenye speaker. Wakajibu kwa speaker tu kwa ujeuri kwamba sisi hatuna time hiyo ya kuzungumza mambo haya, si hivi na hivi, kwanza tujui nyinyi kina nani, je nyinyi mawahabi au hivi. Wakazungumza kwa ujeuri ujeuri, alafu wakashika njia wakaenda zao. Akasema hawa watu wa sampuli gani? Haya, sitaki kwenda mbali. Nyinyi watu wa Vyeru, Bwana Madino huko? Hayupo Muhammad Uthman? Bwana Madino upo? Hebu vipi, sema bwana, wewe wasemaje kuhusu Mashia? Sisi na wao nani walikimbia hapa Vyeru? Naam.
Njoo huku kwenye speaker. Njoo kwenye speaker huku, njoo. Oh, njoo huku. Njoo basi huku.
Haya, sasa wasikie, nakwambia kitu kimoja. Hawa mara nyingi hukimbia serikalini. Si umenifahamu? Sasa wao watafanya mhadhara wao, watatumia kibali. Mkija pale wataita polisi kwamba wametufanyia fujo. Haya ndio wanaoyafanya wao. Sasa sisi hapa tunachokitaka tuite kibali sote, tuwe pamoja sote. Wao na sisi tumeita kwa pamoja kwamba tukutana. Waliitwa hapa na wewe ulitoa laki moja yako au kuitoa siku ile? Ulisema mimi nitatoa laki hapa. Ilitoka. Sasa mbona hawakuja? Mbona watuzuzua vichochoro chochoroni? Sasa nani aliyekimbia? Ndio nataka kujua hivi. Nani kakimbia? Basi imekwisha. Maana sisi tulikuja hapa, wakaja watu mbalimbali, wakaitwa hapa, wao hawakuja, wakaita barua ya jeuri tu. Wao kwanza hapo kuna watu walikuwa wakiuza sigara zamani, yahusu nini sasa? Yahusu nini? Haya, leo turudi katika mada yetu. Sasa kusema kwamba tukimuuliza swali moja tu, moja tu basi atashindwa kujibu. Sasa ndio maana nasema hivi, njooni. Basi tosha. Waitwe Waje waulize, alafu sasa sisi tukwame. Tukikwama sisi hapa, si ndio watu watajua kwamba sisi waongo na nyinyi mtaonekana wa kweli? Sisi tunaelewana?
Ngoja waite.
Kasim, waambia hata juzi walifanya muhadhara wakafuata na vijana wa Kisunna wa Tangamano, maswali pia wamekataa kuulizwa.
Tangamano alifuatwa na kijana yuko hapa.
Naam.
Mimi nipo pia hapa nikathibitisha
Pia inasemekana kwamba hapo Tangamano wameleta mashehe wao, wamefanya mihadhara, vijana wamekwenda kutaka kuuliza maswali, wamewakatalia. Mashehe wao waogopa kuuliza maswali.
Jalala alikuwepo.
Sisi tunataka njoni muulize maswali, mwajificha pembezoni, mwataka nini?
Yule kijana Kaisi yuko.
Kwa hiyo bwana, twawaambia bwana, nafasi bado mnayo, njooni kabla hatujaondoka.
Nilikuwepo. Mimi Jalala mimi mwenyewe.
Msije mkakaa pembeni mkaanza kuwadanganya watu ambao hawakusoma.
Mimi ndo
Mimi nilikuwa na swali, nilikuwa swali hilo kiboko, kiboko lipi?
mimi ndo nilizungumza Jalala. Mimi ndo nilimfuata Jalala. Nipeni mic nizungumze.
Kwa hiyo huo ni ujinga, msiwacheki, hao ni wapumbavu tu, wajinga tu. Ni ujinga ndio uliopeleka huko, au tamaa za kidunia. Lakini si dini, dini haifundishi namna hiyo.
Mimi ndo nilimfuata Jalala nikamwambia tumekuja kwa ajili ya maswali.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri sasa hivi hoja zinatolewa na maswali yanaulizwa na ndio muda mwafaka, na Sheikh Mafuta yupo hapa na kuna kitabu nasikia pia kilikuja hapa kikaelezwa, kimeandikwa dhidi ya huyu Sheikh Mafuta, ametumbukia kwenye shimo la moto, na ikawa watu wazungumza kwamba hichi hapa Sheikh anakionyesha kitabu, na ikawa watu wanasema kwamba mbona hajakijibu hicho kitabu, wakati kimetolewa juzi tu, huu labda ni mwezi wa tatu kama itakuwa sijakosea,
Wiki hapo. Kama ukizidi mwezi wa 5 ikitoka mwezi wa 9, ukizidi mwezi wa 5 mwaka jana
kutoka mwezi wa tisa, mwezi wa tisa mwaka jana. Kwa hiyo mwezi wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, huu wa kwanza itakuwa ni miezi mitano.
mpaka mwezi wa kwanza, miezi mitano, hata mimba pia haijatimia.
Kwa hiyo kama miezi mitano, alafu Sheikh amethibitisha leo kwamba kitabu ameshakijibu tena mijeledi miwili, akasema amekiita kitanzi cha shaba, alafu kilichomnyonga
Kilichomnyoka
Mwana wa mwanzo.
mwana wa Matoa ndani ya miezi hii michache. Maana kwa mtu ambaye si msomi, hiyo miezi mitano yote hiyo anakisoma tu, bado hajamaliza kukisoma, mwingine mpaka mwisho wa mwaka. Lakini kama amekisoma amekimaliza na amekijibu, alafu mijeledi volume mbili, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, ndani ya miezi hii, wakati kile kitabu ambacho alichokiandika cha Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Bait kimechukua miaka minne. Miaka minne Sheikh aliandika kitabu miaka minne, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ndio kile kitabu kinatoka kwamba Mafuta atumbukia katika shimo. Yaani hichi kama kimejibu kitabu kile. Sasa yeye ndani ya miezi hii michache, sijui kama alikipata mwezi ule wa tisa au kama alikipata mwezi gani, lakini kukisoma na kukijibu na ndani ya miezi hiyo kwamba kiko katika mitambo kurekebishwa ili zitoke nakala ambazo zimekusudiwa, kwa ni jambo kubwa sana. Ni kwamba inaonyesha Sheikh Mafuta yeye kuhusiana na masala yote yanayozungumzwa hizi hoja za Mashia analala nazo, anaamka nazo. Kwa hiyo kwa sababu mwenyewe yupo hapa, wasije kutukera, na anawaita kwamba waje, na nyinyi mmesema kwamba hapo nyuma sijui wapo. Sasa isiyo tabu, meza hapa ipo na kiti pia kipo, itawekwa pale kiti na maiki ziko mbili, itawekwa pale angalau waelezane maswali kwa muda uliobakia, ili ipatikane tena na amani ipo, alhamdulillah,
msema mjali
ili watu wazifanyaje, tumalize.
Ngoja kidogo, labda nataka niwadokolee kidogo, msije mkaona kwamba
Sheikh asema atakutoa kidogo kile kitabu, lakini kikubwa hapa jamani, muelewe upotofu na mambo ambayo hayafai katika ushia.
katika kitabu, afwan, katika kitabu hiki Shimo Refu alichoandika Mwana Mazoa,
Kwa jambo ambalo tumemakini sana.
Jafar.
Shimo Refu alitumbukia Ibn Mafuta. Kwanza huyu bwana ni bingwa wa kutukana, yaani ni mjeuri sana, anazungumza maneno ya kifedhuli ya matusi humu ndani, matusi ya wazi wazi. Lakini isitoshe hayo, pia ni mtu mjinga asiyejua hata kanuni za lugha ya Kiarabu na uandishi. Ana makosa, nimeanukuu maanake kuna ukurasa maalum umeandika makosa ya Mwana wa Mwazoa, kosa nikaweka makosa yake kwenye Qur'ani, uandishi wa hadithi, makosa yake katika lugha ya Kiarabu.
Alafu nikaweka ukurasa wa matusi yake, tusi namba 1, amtukana mpaka Allah tabaraka wa taala. Humu ndani nimeweka alama mahali amtukana Allah aliyemuumba yeye na baba yake. Nataka niwape mfano wa makosa alionayo, alafu nitawatolea pia matusi aliyoyatukana. Sio mimi kumtukana Mola wake yeye aliyemuumba. Alipokuwa akiandika aya katika aya ya katika surat Al Imran, katika suratul Baqara aya 120 ameandika hivi: walan tardhi anka alyahudu lan nasari hatti tattabia millatahum. Aya someka walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Yeye kaandika walan tardhi, ajua nkidigo hiki. Hiki si kidigo, hiki ni Kiarabu na hii ni Qur'ani. Walan tardha kwa alifu maksuri yake ikaya kule mwisho akaandika tardhi, mfahamu anka alyahudu, alafu akaambatanisha dali na wau pamoja, ile wau ya atfi akaika ikasomeka yahudu Kichina. Alafu ile lan nasara akaziambatanisha alifu mbili ya la nasara akaziweka pamoja, zimefuatana kama kigongo cha fyata. Unajua fyata? Kama kigongo cha fyata. Na nimeandika hivyo kwenye kitabu changu. Zimefuatana kama kigongo cha fyata. Lan nasari. Alafu akaandika hata ile ya ile alifu maksudi akaitia vitoni chini. Hati. Watoka wapi wewe? Usijue Qur'ani. Sasa sio aya hiyo, kila alipoandikwa kwa Kiarabu mwana akakosea. Sasa mimi sipati picha lau hiki kitabu kingeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, sipangekuwaje hapa? Hizo alifu hamzatul wasl na hamzatul qati hapa mwanzo tukisoma juu ya kitabu kakosea mara tatu. Ukifungua hapa kakosea. Ukifungua sehemu inayofuatia kakosea. Ukifungua kurasa inayofuatia kakosea. Hili jina la kitabu kaandika as'al huwatu sahiqa allati saqata fiha, alafu ile hamza wasli ya ibn akaandika akatia hamza kabisa, hamzatul wasl akaandika qati ibn. Wewe una nini wewe? Hii ni hamzatul wasl iandikwa hivi. Ukifungua hapa tena hivyo hivyo. Ukifungua hapa hivyo hivyo. Ina maana ukisoma tu pale juu utaona mbona mpumbavu huyu? Hajui hata kuandika, yani utakitupilia mbali. Wala sio juu, unaona atembea nacho ate hivi. Au nakapata hoja kumbe ni ujinga. Atembea kama na kadi la hospitali la kliniki. Hiyo ona hii nini? Upuuzi mtupu. Katika ukurasa wa 200 amtukana Allah tabaraka wa taala. Ukurasa wa 254 kama sijasahau. 254. Sio 254. Wa 254 ndio mwisho wa kitabu. Hapa. Hapana. Mtanisamehe kidogo. Nimeweka alama nimesahau. Anasema kwamba Mungu wa mawahabi kwanza anawalani wanawachu, alafu pia wale waliosoma nao mnajua. Anasema Ali bin Abi Hamza, hiyo Abi Hamza yenyewe imeandikwa bila hamzatu maqsud, hamzatu nini? Hamzatul wasl, baya hamzatul qat'i. Ali bin Abi Hamza kana waqifiyu almadhhab dha'ifun kadhabun muttahamun, makosa. Waqifiya almadhhabi dha'ifan kadhaban muttahama, ndio lugha ya Kiarabu inasema namna hiyo, kwa sababu zote ni habari za kana. Allahu almusta'an. Unaona kama na basi tumwache, maana nataka siku nyingine tuje kidondoe kitabu hichi kimoja baada ya kingine inshallah. Tutakapokuwa tumekitoa kitabu chetu tutakujaribu kumgonga gonga katika zile sehemu ambazo ameonyesha ujinga wake. Amezungumza wazi, asema usuni huu Ule usuni wa maluuni Muawiya, ataja wazi kwa maluuni Muawiya bin Abi Sufyan, alafu akamtaja Sheikhul Islam bin Taimia, Ibn Taimia Allah amlani, wazi wazi tu, yani kazi yake kulani, kutukana kama alivyokuwa babu zake hao. Hapa asema hivi, kwa hiyo usuni huu unaozungumziwa hapa ni usuni wa maluuni Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa hapa anadai kwamba anazungumza na mawahabi, lakini nyinyi mnaosoma maulidi Muawiya hawahusu? Hamkateni, alafu mbaki kuwa masunni. Kisha anasema Ibn Mafuta kwa nukuu ya Ibn Taymiyyah, Mungu amlani, ukurasa wa 31. Yani kazi yake kutukana, kutukana. Haya, swali jingine lipo jamani, mimi natafuta ile sehemu kama nikiiona inshallah nitawasomea hapo msikie tu matusi yake aliyotukana kumtukana Allah tabaraka wa taala.
Naam, Waislamu. Nikasema mwenyewe nataka niulize, nataka mfanyeje basi? Ndio muda saa 12 ushafika magharibi. Hii wenyewe hao mashia hawataki kuja hapa, wasubiri akishaondoka mwenye mafuta. Maanake wao wanamlenga mtu na wanalenga madhehebu. Mtu mwenyewe yuko hapa na madhehebu yake ni hayo hayo, kwa vyote viwili vipo. Basi kama ni mtu mwenyewe kama yupo basi.
Afwan, katika matusi anayotukana, kwanza aliyomtukana anazungumza, anasema hivi, hebu tukumbuke matukio ya juzi na jana katika siasa za Algeria. Je, kulikuwa tatizo gani nchini Afghanistan kwa serikali iliyoundwa na Ahli Sunnah wal Jamaa chini ya uongozi wa Rabbani? Hivi kwa nini mawahabi waliifanyia fujo na kusababisha mauaji makubwa na kuipindua serikali hiyo, kisha kusimika serikali yao ya kiwahabi chini ya mwendawazimu Mulla Umar? Kisha wakaisimika serikali yao chini ya mwendawazimu Mulla Umar. Na baada ya muda serikali hiyo ikawa uchumi wake mkubwa unategemea kuuza cocaine, bangi na madawa mengine ya kulevya. Anazungumzia kule Afghanistani kwamba baada ya wale baada ya kuwatoa Warasha, alafu utawala ukawa kwa Burhanuddin Rabbani. Mataliban wakapigana nao mpikisha wakapindua, wakakaa wao, ikawa rais wa serikali ya Afghanistan chini ya Taliban ni Mulla Muhammad Umar. Sasa yasema hivi, wale ni mawahabi wameipindua serikali ya nani? Ya Rabbani, ya Ahli Sunna, alafu wakaiweka serikali ya mwenda wazimu Mulla Umar. Kwanza hapo kuna makosa mengi, inaonekana kwamba hata magazeti pia asome au habari pia asome, yani ni mtu apeleka tu. Kivipi? Kwa sababu kwanza Mulla Umar hakuwa katika hao mawahabi. Mulla Umar ni mtu wa tarika Diobandia. Mulla Umar ni mtu wa tarika ya Diobandia, na Talibani wote wale ni watu wa tarika ya Diobandia na madhehebu yao ni Maturidi. Hawa wahabi wa vipi hawa? Mawahabi wana tarika ya Diobandi. Mbona wazimu huyu? Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, serikali ya Taliban wala kuipindua serikali ya Rabbani, na hii ilitokea ni kwa sababu ya vita baina yao wao Masuni na Mashia, Mashia wa Mazari Sharifu, Mashia ambao walijitenga katika upande wa Mazari Sharifu walipokuja wa Marekani kwa ajili ya kuipiga Afghanistan. Marekani hakuingia moja kwa moja Afghanistan, alipita kwa mlango wa Mashia. Nani asiyelijua hili au mmeshasahau? Alipita kwa Mashia wa Mazari Sharifu, akashirikiana nao, akawapa silaha, wakaingia wakaipiga Afghanistan. Na baada ya hapo wakaanza kumimina mabomu yao UB52, wakapiga mpaka wakapindua serikali ile, wakamuweka Mshia. Marekani wao wanaridhishwa na Mashia, wakamuweka Mshia Hamid Karzai. Hamid Karzai ni Mshia, umefahamu? Kwa hiyo Amerika amepindua wale, yeye ana maslahi na wao, akamweka Mshia kama alivyofanya Iraki. Iraki amewapiga wale, amepiga Masuni na akawapiga wale mabaathi watu wa Saddam Hussein. Alipowasambaratisha akamweka Mshia. Yeye ana matumaini, ana amani zaidi na Mashia kuliko Ahli Sunna. Na hivi vita vya Irani na Marekani na maneno ya juu juu, huu ni unafiki tu wa kisiasa, wale ni kitu kimoja. Ni wale ni kitu kimoja. Na hata siku moja Amerika hatampiga Irani kwa sababu na malengo naye. Na Irani ni marafiki wa nchi za kikafiri. Rafiki yake mkubwa kabisa ni Mrasha.
Adui wa Waislamu, na ndiye atakayemuhami mpaka dakika ya mwisho awasambaratishe masunni, lakini hatakubali nchi yoyote impige Mwirani wala Mrusi wala Msiria. Syria wanawapiga kwa makemikal maahli sunna wal jamaa na wengine wasiokuwa ahli sunna ambao si mashia kule Syria. Yule Hafidh al-Asad, Bashar al-Asad anafanya namna hiyo. Umoja wa Mataifa kimya, kwa sababu wale ni mashia wanawapiga masunni, na Irani amesaidia wale, na Marekani aliona hilo, na Mrusi amesimama, sikubali aguswe huyo, na kweli watu wanasambaratishwa, wanauawa. Yemen mahuthi wanawapiga ahli sunna, Amerika sijui wapi, nchi zote zipo zaangalia, watu wauawa bila sababu yoyote, kwa sababu ni masunni na wanaua ni mashia, wao hawana matatizo na mashia.
Naona
Pokea.
Kwa hiyo hapa anataka kudanganya watu kwamba eti ahli sunna wamefanya fujo, wamepindua serikali, sijui ilikuwa hivi.
wajibu
Wale si mawahabi kama unavyodhania wao wewe, wale ni watu wa tarika ya Diobandia. Tarika ya Diobandia si mawahabi, na tuna ushahidi maelfu kwa maelfu wanaoandika wao wenyewe, wakina Sayyaf, kina Hikmatiyar na kina Burhanuddin Rabbani na wengineo katika watu wa Diobandi. Jambo la mwisho ambalo ameliandika la ajabu kabisa, anasema hivi: sasa je, katika ukurasa wa 47, unafikiri itikadi hiyo moja iwe ni ya Kisunni, Kishia, Kiibadhi, Kiismailia? La hasha, sote tuwe mawahabi, hapo ndipo tutakuwa Uislamu wataturidhia. Ni lazima sote tuamini kuwa Mungu ana mwili kama sisi. Ni lazima tuamini kuwa Mungu amekaa kwenye kiti na bogi lake ni kubwa kuliko kiti chake, ikabidi limwagike huku na huku. Mungu wa Kiwahabi ameshindwa kuumba kiti kinachomtosha. Ama kweli kuishi kwingi kuona mengi. Kinyume na hivyo, sote ni makafiri, washirikina, tuliye nje na Uislamu tunastahili kuuawa. Eti ya maneno haya mtu azungumza kuhusu Allah kwamba eti Allah amekaa kwenye kiti, bogi lake limemwagika huku na huku. Huna adabu wewe? Haya, hilo ni moja. Natoa challenge nyingine sasa, aje tutajie sisi masadiri za Ahli Sunnati wal Jamaa zinazokutegemewa kwamba eti Ahli Sunna hawa wanaita mawahabi wasema Mungu wao kakaa kwenye kiti na bogi lake limemwagika. Alete hapa tutoe kidole kwa kidole, ambaye ataleta basi, akileta hapa riwaya sahihi yenye kukubalika anikate kidole changu. Hakuleta twamkate kidole chake, ataweza? Lakini ni utovu wa adabu. Hujui unazungumza na nani wewe? Hujui kwamba unazungumzia Allah aliyekuumba wewe kutoka kwenye tone la manii. Wazungumza maneno ya kifedhuli tu kwa sababu ya chuki na uadui. Sasa ukiangalia kitabu hiki kimeandikwa kwa msukumo wa chuki na uadui, na ili mashia waseme kimejibiwa bwana. Sasa kujibiwa ndio ufedhuli wa sampuli hii? Basi hakuna maneno ya kuzungumza, hatujalie ni kweli hivi. Hakuna maneno ya kuzungumza kuhusu Allah tabaraka wa taala zaidi ya ufedhuli huu. Yani kwa maana Allah basi yatosha. Haya, ulizeni maswali mengine.
Malizia, malizia hii sasa. Hii kazi yako.
Naona tumalize kwa sababu saa 12 imefika na watu wametoka mbali. Twasema hivi, mimi mwisho nawatahadharisha Waislamu, mtu asije akadanganywa kwamba wapelekeni watoto wenu wakasome Shia. Elimu ni elimu, Qurani ni hii hii tu, Qurani ni hii hii tu. Usikubali ujinga huo, usikubali upumbavu huo. Kama hakuna waalimu katika miji yenu, watafuteni waalimu kokote pale waliko, waje wasomeshee watoto wenu, na watoeni watoto wenu wakasome katika mahali ambapo watakuja kuihami dini yenu na fitna hizi. Msikubali kuwapeleka watoto wenu katika madaris za kirafidha za kishia. Mtakuja kutukaniwa masahaba wenu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthmani. Mtatukaniwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Aisha na kina Hafsa. Msikubali kuwapeleka watoto wenu katika vyuo hivi. Afadhali mfe na njaa kuliko kuwa na vichaa. Msikubali kabisa, maadamu hawakuweza kufika hapa.
Malizia tu, malizia.
Na pia vile vile msikubali kuswali nyuma yao kwamba hii si swala tu, wao hawana cha swala wala hawana cha zaka. Sisi tunaitakidi kwamba mashia makafiri, na maadamu wameshindwa wao wenyewe kuja kuuliza maswali hapa na sisi tupo, ni wazi kwamba wao ni makafiri, wanaogopa kufedheka juu ya ukafiri wao. Kwa hiyo mimi naomba Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na rehma zake atuongoze katika njia ya haki, na atuthibitishe juu yake mpaka siku ya kufa kwetu, na aieneze haki na ainusuru sunna na ainusuru dini yake na wale wenye kuipigania dini yake mpaka dakika ya mwisho. Na tumuomba Allah tabaraka wa taala aturudishe katika sehemu zetu, katika miji yetu kwa salama na amani, na kila aliyetoka kwa kheri Allah amlipe kheri, na yule ambaye amekuja kwa shari waijua yake siri ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Subhanakallahumma.
Shukran, tunashukuru sana. Kabla mwalimu Ali hajamalizia, wale maimamu wote ambao wamealikwa katika misikiti waliopelekwa barua Sheikh Ali, mwambao mzima kuanzia Changulani mpaka Makuani mpaka Viruku.
Habari ya Masjidi Ihsani. Ihsani.
Naomba kuna kitabu hapa atakiwa wapewe ili waweze kufikisha ujumbe katika maeneo yaliyokuwepo, vitabu ambavyo vimetafsiriwa kwa Kiswahili kwamba Ushia ni nini, na vitabu hivi vimeeleza hoja kutoka ndani ya vitabu vya Mashia na ukurasa kwamba Mashia wanatakidi hivi na wanasema hivi. Kwa hiyo usiondoke kuja hapa kwa ajili ya kutoa vitabu, lakini pia kutakuwa na mhadhara mwingine kule Tanga katika siku ya Jumatatu katika Masjidul Ihsan, Masjidul Ihsan kule sehemu za Masiwani au mlango wa chuma pale Simba.